Kiduku na Mwakinyo.
Kiduku na Mwakinyo.
Wewe una beti kwa nani? Siku hiyo mpunga wako unamwekea nani?
Kiduku namfahamu, si atokea Morogoro. Lakini Mwakinyo wewe unamsikia. Haina jina unanitajia wewe, mimi sio geni.
Mwakinyo mfahamu lakini.
MWAKINYO simjui mwanangu.
Hujawahi kukutana naye mshikaji kabisa.
Naye Mwakinyo namsikia tu. Yaani
Kwa hiyo utabeti kwa yule ambaye unamfahamu.
ile jina la Mwakinyo nimelisikia hii kama mara ya pili au ya tatu. Nimsikia jamaa mwingine naye anasema wewe kuna bondia anaitwa Mwakinyo. Anatokea wapi? Ghana au wapi?
Huyu si mbongo anatokea Tanga huyo.
Huyo simjui huyo.
Mfahamu kabisa mwanangu.
Huyo hata picha yake una?
Mwakinyo mjui mwanangu?
Inawezekana labda ujue mtu kidole ujue. Inawezekana ukinionyeshia picha kama hivi bwana Mwakinyo ndio huyu namjua. Lakini hivi hivi, hivi simjui. Sasa siwezi kusema kitu, huwezi kumjua kumuongelea, hamna kitu kibaya kama umuongelee mtu ambaye umjui na kwa sio kweli. Sababu wewe ufanye vitu ambavyo mtu unamjua. Sasa Mwakinyo simjui, sijawahi kumuona, umeona. Namsikia hii mara ya pili au ya tatu.
Yaani hata kumsikia pia umemsikia mara mbili tu.
Mara mbili. Yaani wewe hapo unavyoniambia leo ndo mara ya pili, ndo na kumbukumbu zangu. Nimsikia mshikaji mwingine anamzungumzia kuna bondia anaitwa Mwakinyo, umeona. Sasa sikutaka kumsikia maana nikajua bana anatokea Malawi.
Unajua Malawi mshikaji.
Unajua Malawi. Sasa ndo naambia Mtanzania kwa da kidogo nakuwa nachanganyikiwa.
Noma sana. Wewe utabeti kwa Kiduku kwa sababu unamfahamu.
Hapo nitabeti kwa Kiduku kwa sababu Kiduku sinamjua. Si mtu wa Morogoro mwanangu blaza, sasa nitabeti kwa Kiduku. Ila Mwakinyo inabidi nimwangalie hata picha yake kwanza. Unajua unaweza ukasema mtu mjui kumbe ndo wewe. Sasa naweza nikajichanganya kumbe wewe afu na kwa sio kweli.